Uongo au kusema uongo kunaweza kuwa kutamu sana endapo uongo wako utafanikiwa kusovu tatizo ulilonalo kwa wakati huo. Lakini uhalisia ni kwamba madhara yatokanayo na uongo ni mabaya sana. Ushawahi kusikia msemo wa mbwa kala mbwa? Sasa huu msemo umemkuta huyu mchizi hapa anaitwa Joe pamoja na mpenzi wake anaitwa Ziada. Wagwan, karibu tena Nova Recap. Jina langu ni Daniel, ni kuombe tu usipite kwa hii simulizi bila kugonga alama ya like hapo chini, lakini pia fanya kubofya subscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika burudani zetu za kila siku. Mzigo huu wa leo unaitwa A Grand Little Lie wa mwaka 2021 kutoka kwa ndugu zetu, rafiki zetu 254 Kenya. Mzigo unaanzia hapa. Kuna iPhone inaita hapa, mixer messages zinaingia kama mvua. Anainuka mwamba na kuipokea na sauti ya kike anasikika ikiuliza, uko wapi? Jamaa akiwa na pupa anajibu, nipo kwa text madam, nakuja. Jamaa anaitupa simu, anageuza shingo pembeni, anashtushwa na muonekano wa mpenzi wake. Mrembo asubuhi na mapema amejipaka vitu huko usoni, acha tu. Mchizi akainuka, anatoka kitandani huko analalamika, babe, siwezi kabisa hata kuoga, nimechelewa sana. Mchizi anaanza kuvaa nguo pale. Mrembo akauliza, babe, huko serious jamani, unaniacha unajifanya umesahau leo ni siku gani babe? Mchizi akawa anavunga tu, anajifanya kama vile hamuelewi. Mrembo akaendelea, babe, si umeangalia kalenda lakini huoni kama leo ni anniversary yetu na si ulisema tutaspendi siku nzima? Mchizi akasogea pale, babe, nakumbuka ila nikirudi tu jioni tutaendelea nayo. Mrembo akadakia, jioni? Kwa nini biashara ya mutura? Basi mchizi akaishiwa pozi kweli kweli, akaona arudi tu kuendelea na kuvaa nguo, maana mrembo ameshaanza kumzingua. Mrembo si akachukua kitu cha ncha kali hapa, anataka ajitoboe kwa sababu amehisi kama vile mwamba amedharau hisia zake. Basi mchizi akarudi tena pale kumbembeleza. Mwamba akamuomba mpenzi wake kuwa nipe saa moja tu niende kazini nikaombe ruhusa kwa bosi face to face, alafu nitarudi tuendelee na anniversary yetu. Mrembo akamwangalia mpenzi wake usoni kisha akamwambia kwa utaratibu kabisa, babe, nakupa masaa mawili, nenda uombe ruhusa na kisha urudi hapa. Usipofanya hivyo kwa wakati, hii nyumba itageuka kichinjio. Mchizi akaona da, hapa kweli nimepata kizaazaa. Basi jamaa akaingia zake kwenye ndinga, kavuta mafuta mpaka kazini. Amefika anakuta bosi ameshafika kabla yake, yani mchizi amechelewa. Basi jamaa akamsogelea bosi na kumwambia, pole madam, nimechelewa kidogo. Madam akamjibu, unasema pole? Kwa kweli safari hii sijui kama nitakusamehe. Basi Joe akasogea pembeni. Dakika mbili mbele mule ofisini wanaanza kusikia kilio, kuna mtu analia hapa. Basi bosi akageuza shingo kuangalia nani huyo anayelia. Mara papo wanamkuta Joe analia. Bosi akasogea mpaka pale na kumuuliza, Joe, unalia nini? Sasa sikiliza majibu ya mchizi kwa bosi wake.
My brother is gone.
What do you mean your brother is gone?
Alijinyonga. Alibet na school fees nikakunywa maji. Na tulimwambia Arsenal City ya kuwekea kichwa lakini hakusikia.
Joe ili apate ruhusa ya kurudi nyumbani akatulie na mpenzi wake washerehekee anniversary yao, jamaa aliamua kudanganya kuwa kaka yake amefariki. Ubaya ni kwamba bosi na yeye anataka aje mochwari kuona maiti. Basi Joe akatoka pale akiwa na akili mbili tayari, amkimbie bosi au arudi tu kumwambia ukweli. Kabla hajaamua, simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Akicheki ni Bieni ndo ambaye amepiga. Basi Joe akapokea simu. Baada ya salamu, mchizi akamwambia mwanawe msala aliyouanzisha kuwa amemdanganya bosi amefiwa na kaka yake, na bosi anataka kuja mpaka mochwari kulihakikishia hilo. So kama vipi ikiwezekana wachekeche ipatikane hata maiti ya kukodi ili bosi akija aweze kuona maiti ya ukweli ukweli pale na ajue kwamba ni kweli mchizi amefiwa. Basi Bieni akamwambia hilo sio shida, hilo limeisha. Akampa mchizi namba na kumwambia kwamba ukimaliza kupiga hii namba hakikisha umeifuta isibakie sehemu yoyote. Joe baada ya kupata namba akavuta waya chap, simu ikapokelewa upande wa pili, na Joe akajieleza kuwa nahitaji maiti ya kukodi kwa muda wa saa moja katika hospitali ya Montezuma. Basi Joe akapewa maagizo kuwa afike maeneo ya Kahawa Sukari, barabara ya Garissa, ndani ya dakika 20, na akichelewa tu asipige simu tena. Jamaa akaanza safari kuelekea alikoambiwa aende, ila kumbuka hapo muda aliopewa na mpenzi wake yale masaa mawili yanazidi kupungua tu. Basi baada ya muda mfupi tu jamaa akafika. Amepaki gari pembeni, anaona kuna mtu hapa amevalia nguo za kiaskari.
Akimuongelesha haongei. Basi Joe akaona acha, ngoja niende nimsogelee. Ila anamfikia tu, jamaa akawekwa chini ya ulinzi na kuamrishwa kuingia ndani ya buti ya gari yake. Hakuweza kubisha maana bastola ipo kiunoni hapa, anaweza kutoboka muda mfupi tu. Safari ikaanza. Jamaa akiwa ndani ya buti akaona ngoja nimpigie mama la mama kwanza, nimueleze msala alionisababishia. Basi maongezi yao yalikuwa hivi.
47 minutes to go.
Babe, hata huwezi imagine pale niko sahi.
Uko wapi?
Babe, imagine niko kwa boot.
Unafanya nini kwa... You know what? I don't even want to know. If you're not here in the next 46 minutes, don't even bother coming.
Kabla hatujafika mbali, huyu mdada sijui alikuwa anapewa huduma gani hapa na mwanamke mwenzake. Haya, mnaojua mtuambie kwenye comment, mimi nipo nazisoma. Mrembo ambaye alikuwa amemteka Joe akashuka kwenye gari baada ya kumsikia mchizi akiwa anaongea na simu. Alipofungua buti akamuuliza, unaongea na nani? Jamaa akamjibu, naongea tu na demu wangu, siongei na mtu mwingine. Basi mrembo akaichukua ile simu. Sasa hamna tena mawasiliano. Baada ya muda wakawa wamefika eneo la tukio. Hapo wakakutana na huyu mwamba ambaye yeye sasa ndiyo meja dealer wa kuconnect watu wanaotaka maiti za kukodisha na biashara zingine zingine ambazo ni haramu. Basi Joe akapitishwa katika taratibu zao za kiusalama pale ili kujihakikishia kuwa sio polisi wala mtu wa usalama. Baada ya kumaliza, jamaa akaulizwa, kwa nini unapitia hii haso yote? Joe akamjibu kuwa leo ni siku ya anniversary yetu mimi na demu wangu, ila sasa nilipoenda kazini nikamdanganya bosi kuwa brother wangu amefariki ili nipate ruhusa. Sasa hapo ndipo msala ulipoanzia. Safari ikaanza kutoka ofisini kwenda mochwari ili kuweka mwili sawa ili Joe afanikishe mambo yake. Baada ya kufika getini wakasimamishwa hapa na Suma JKT akawapa daftari ya kusaini. Baada ya hapo akawadai ID card. Kaka jambazi akawa ametulia tu, hatoi kitambulisho chochote. Sasa Joe si mgeni, yeye akaropoka tu. Ah, kama vipi si uchukue tu ID yangu? Jamaa akatoa ID. Baada ya Suma JKT kupokea ID ya Joe wakaruhusiwa kupita. Kaka jambazi akatoka moja kwa moja akaenda kuonana na mtu wa mochwari. Wakaseti mambo fresh kabisa. Mwili wa kukodishwa ukatolewa kwenye friji na kuwekwa mahali ambapo ni mahususi kabisa kwa wafiwa kuja kuuona. Huku upande wa pili kuna huyu dada jambazi na kaka wa IT. Hawa bwana kumbe ni mtu na mpenzi wake. Sasa dada jambazi amemkuta mpenzi wake anapiga kazi hapa, akaona huu ndio muda mwafaka kupeana vitu vitamu. Bosi si ametoka na mteja? Akaanza pale kumshikashika mchizi. Pembeni ile simu ya Joe ambayo dada jambazi aliichukua ikaanza kuita. Mpenzi wa Joe anapiga simu. Sasa dada jambazi akawa anaikata tu bila kujali nani anapiga. Huku mpenzi wa Joe anajisemea kimoyomoyo, yaani huyu kenge nampigia simu alafu apokei, ananikatia simu mimi. Baada ya kupiga simu mara mbili mara tatu, dada jambazi akaona kero, akawa amepokea ile simu. Sikiliza sasa kilichomkuta dada jambazi.
Hii nugu imebakisha 10 minutes iko hapa. Na koko nje anatumbuiza malaya.
Nani unaita malaya?
Tuko hapa tunalia, oh, girl power. Oh, women for women. We kazi yako ni kuamka kila asubuhi kwenda kulamba mabwana wa wenyewe, si ndio?
Baada ya kukata, dada jambazi amekasirika kweli kweli. Mchizi si akaulizia, baby, vipi show tunaendelea? Dada jambazi akagoma, hataki tena habari zenyewe. Ujue bana, tukinuniana tunune tu, ila isifike hatua ya kunyimana. Anyway, tuendelee. Baada ya kuseti mambo ya mochwari vizuri, kaka jambazi akawa amerudi kwenye gari na kutulia. Muda mfupi magari ya kifahari yakaanza kuingia pale. Basi Joe alipoona tu akajua kuwa bosi kashafika. Jamaa akavaa usika wa kufiwa pale pale, anatembea kwa huzuni huku akielekea kwenye chumba alichohifadhiwa maiti. Bosi anaingia, anamkuta Joe yuko peke yake. Ikabidi amuulize, mbona uko mwenyewe tu, hamna ndugu? Mchizi akaitikia, bosi, hatuna ndugu wala nini, tulikuwa wenyewe tu mjini katika kutafuta maisha, ila ndo hivyo, ndugu wangu ametangulia. Bosi akampa pole mchizi, kisha akamuuliza, ehe, kipi kinafuata baada ya hapa? Mchizi akajimiksi tena, hapa tutamzika baada ya masaa mawili tu kuanzia sasa hivi. Bosi akashangaa, masaa mawili tu, mbona mapema hivyo? Jamaa akasingizia kuwa si unajua madamu, sisi tupo wenyewe tu, so hatuna mambo mengi. Basi bosi akamwambia, okay Joe, pole sana. Akageuza na kuondoka zake. Ile bosi amefika mbele kidogo tu akasimama. Joe, siwezi kukuacha ukienda kumzika peke yako, nitajoin na wewe makaburini. Joe kigugumizi cha ghafla kikamkuta. Madamu, Usijali, nitamzika tu mwenyewe, wala usijali madamu. Bosi akamjibu, hapana Joe, nitakuja kwenye mazishi. Bosi akaingia kwenye pochi na kutoa kadi ya benki akamkabidhi mchizi na kumwambia kuwa hii utalipia vitu vyote kama vile jeneza na malipo ya kutoa mwili. Bosi akaondoka zake. Baada ya bosi kuondoka, jamaa akachekecha pale, akaona huu sasa ushakuwa msala. Bosi akija makaburini na mwili haupo itakuwa shida sana. Basi Joe akacheki pale msimamizi wa mochwari amezubaa. Jamaa akajitwika mwili wa marehemu nduki hadi kwenye gari yake, akauweka nyuma ya buti na kisha akatia mafuta na kuondoka, akimwacha yule kaka jambazi anamfukuzia kwa nyuma tu. Huku upande mwingine mpenzi wa Joe ambaye ni Ziada, sasa kwa sababu alimsubiri mpenzi wake kwa muda mrefu na hajatokea, masaa mawili yameshapita, binti akaona huyu jamaa ameenda kwa malaya wake, subiri nimkomeshe. Mrembo akawa amekusanya nguo za mchizi pale, akaziseti sebuleni hapo, anataka azichome moto, aichome moto na ile nyumba. Joe na harakati zake za kutorosha mwili, jamaa anakimbiza gari kwelikweli kukimbilia makaburini akaweke mambo sawa. Akiwa kwenye gari anakumbuka kuwa amesahau ID yake pale getini kwa Suma JKT. Jamaa akaona da, hapa nimezingua, maana hata nikikimbia wale jamaa lazima watanipata tu kupitia ile ID. Basi akajishauri akaona ni heri nirudi tu. Jamaa akapiga U-turn na kurudi alikotoka. Sekunde chache mbele anaanza kusikia ving'ora vya Wakorintho wa kwanza vinalia. Yaani jamaa anasimamishwa na trafiki kwa kosa la kuendesha gari kwa spidi kali. Hapo sasa ndiyo mbwa kala mbwa. Jamaa anazidi kujizamisha tu kwenye majanga. Sasa ngoja nikuache usikilize hapa maongezi ya askari na Joe.
Na hii mbio yote ni ya nini unakimbia?
Oh, nimepitisha limit.
Wewe ni bangi unatorosha?
Afande, hata sijawahi kuona hiyo kitu.
Hebu leta license yako.
Afande, ilitoka kwa haraka kidogo, nilisahau nyumbani.
Leta ID yako.
Sasa hiyo ndio imefanya nifanye hiyo U-turn afande. Nilikuwa narudi kwa ofisi nimeachia afande, sasa ndio imefanya hata nifanye hiyo illegal turn afande. Pole sana.
Wewe nitajuaje wewe sio illegal immigrant kama una identification?
Afande, tunaweza hata pigia mama yangu. I swear mimi ni Mkenya.
Wewe, hiyo ni formalin inanuka.
Hiyo nini afande?
Ile dawa wanatumia kupreserve maiti.
Ati afande, kwa nini bebe vitu zinanikumbusha kifo? Ai.
Wewe, wahuni wanaismuggle na wanaitumia kutengeneza chang'aa.
Ile tu unajua mbio za haraka.
Hebu fungua boot, wacha hadithi mingi hapa.
Afande, najua ile lugha ya Wakenya ile.
Hakuna lugha tunaongea, nimesema ufungue boot. Kama hakuna kitu suspicious, nitakuacha uende.
Baada ya kufungua buti, trafiki si akazamisha kichwa kuangalia mchizi amebeba nini. Mara pap anakutana na maiti kwenye buti. Pale pale askari akachomoa bastola na kumnyoshea mchizi. Kwa nini unasafiri na maiti kwenye buti? Kabla hajashuti, askari alishtukia kitu kizito hapo nyuma. Ti! Na hapo hapo akaanguka na kukata moto. Sasa tukirudi kwa mrembo wetu huku, amepiga tena simu kwa mchizi. Basi dada jambazi akapokea. Naomba kuongea na mwenye simu. Dada jambazi akamjibu, mwenye simu hayupo na mimi sijui ameenda wapi. Mimi kazi yangu ni kupokea oda, nafanya kazi, nilipwe pesa, niendelee na mambo mengine. Ziada akaropoka tena. Hey, yani huu muda wote nilizani kuwa huyu jamaa ameenda kwa side chick, lakini kumbe ameenda kwa brothel kununua malaya. Yani ana audacity ya kuniacha mimi hapa na aje anunue malaya kweli? Mrembo alipomaliza kuongea tu akakata simu pale pale. Dada jambazi alikasirika sana kuitwa malaya. Basi akamwambia boyfriend wake hapa, si mtu wa IT, nitafutie huyu kenge niende kumdouble tap kwanza, nikamfunze adabu. Jamaa akachukua namba ya simu na kuitafuta kwa mtandao. Wakamgugo mrembo, wanakuta profile yake inaonyesha kuwa amekuwa victim wa house fires mara 5. Sasa IT guy na mrembo wake wakawa wanajiuliza, huyu demu amewezaje kuokoka kwenye kesi ya nyumba kuwaka moto? Jamaa wakajua tu kuwa hapa kuna shida ya ziada inaendelea. So wakacheki location yake na walipoipata dada jambazi akaondoka kwenda kudili naye. Huku Joe kumbe aliokolewa na kaka jambazi. Baada ya kifinyo, kaka jambazi akamwambia kwamba hela unaotakiwa kunilipa imeongezeka mara 3. Baada ya hapo ikabidi washirikiane tu kwenda kumtupa yule polisi kichakani pamoja na mwili wa marehemu wa utupe kichakani, maana joto limekuwa kali na sasa mwili umeanza kutoa harufu. Jamaa wakiwa wanamtupa askari, kumbe kuna binti hapa polini alikuwa anawaangalia tu, anawazumu tu wanachokifanya. Wenyewe wamemaliza, binti akauliza, mnafanya nini hapo na mbona mna damu mikononi mwenu na mmemtupa mtu? Jamaa wakageuka wanaanza kujitetea, kumbe huku nyuma askari akawa amezinduka na yeye akaanza kuwawashia moto.
Jamaa wamekimbia, kumbe mchizi Joe wakati anakimbia akawa amedondosha credit card ile ambayo alipewa na bosi wake. Askari akaiokota, tayari huo ni ushahidi tosha wa kumpata nani ni muhusika wa huu uhalifu. Huku nyumbani mrembo wetu bado anaendelea na skimu yake ya kuchoma nyumba moto. Ameseti jiko la gesi pale, nguo, kamba, mafuta. Sasa akiwa anataka kutoka nje tu akamilisha adhima yake, anakutana na dada jambazi. Mzozo ukaongezeka. Dada jambazi akamuuliza, naona unajipanga kuchoma nyumba nyingine. Mrembo akajua kumbe tayari nishapatikana. Huku kwa hawa wakimbizi sasa, Joe na kaka jambazi wamekimbia hadi wamejikuta hapo kichakani. Hapa basi wakazima gari ili wajadiliane plani inayofuata. Joe akamuuliza, itanikosti kiasi gani kusafisha jina langu? Maana hapa nimeshaingia kwenye majanga ambayo siyaelewi kabisa. Kaka jambazi akamjibu, hapo itakupasa utoe 250,000 tu ya Kikenya na kutengenezea jina jipya, fingerprint mpya, ID, passport na kila kitu. Lakini pia ukiongeza 50,000 na kupatia mpaka vyeti vya kitaaluma kutoka katika chuo chochote ambacho wewe utakuwa unataka. Lakini pia nitakuingiza kwenye database chapu tu. Joe akajibu, pesa sio tatizo, jamaa si anajua yuko na ile kadi ya bosi. Basi maongezi yao yakaendelea kama hivi.
Lakini hii ngori yetu tutafanyaje juu nahitaji kuwa cemetery in the next 45 minutes na mwili.
Hakuna vile naweza unganisha mwili tu hivyo faster in less than 1 hour.
Unless wewe unicheze hiyo role.
Uko juu ya madawa nini? Hakuna venye mimi naingia kwa jeneza.
Cheki, hata si lazima uingie kwa jeneza. Naweza ambia mdosi wangu nime opt for cremation.
Ah, tricky sana.
Champe, champe, sikiza, cheki champe, eh? Cheki bana. Huwezi kata hii shughuli bana. Alafu juu ya hiyo story, unaona ile pesa unanidai? Unaweza ongeza 50,000.
Ni wewe. Ni nini hauwezi fanya kufurahisha udem yako?
Makosa ishafanyika. We are in too deep.
Anything heavier than a bed sheet, stuck. I am claustrophobic.
Noted. Noted.
Na usiende kuniweka karibu na ma dust, ma pollen na ma perfume. I am allergic.
Yaani gangster kama wewe unaangushwa na maua.
Kama ulivyomsikia hapo, kaka jambazi amemwambia mchizi kuwa tafadhali usiniweke karibu na mapafyumu kwa sababu nina allergy nayo. Joe akachukulia poa akacheka. Basi mission ya kaka jambazi kujifanya maiti ili bosi akihudhuria kwenye mazishi aone uhalisia ikaanza. Huko polisi wameshapiga uchunguzi wao, wakagundua kuwa hawa jamaa waliiba mwili kutoka katika mochwari, na hii credit card ya bosi baada ya kuitia kwenye mashine jina likasoma Nessa Mackenzie, na huyu ni demu wa gavana. Msala kwa unazidi kuongezeka tu, jamaa kamtia bosi matatizoni. Polisi wakaanza kumfuatilia demu wa gavana ambaye pia ni bosi wa Joe. Huko nyumbani mrembo akawa anamuomba dada jambazi kwamba kabla hujanipiga unaweza kuniruhusu ninywe wine hata kidogo ili inisaidie kupoza uchungu. Dada jambazi akamruhusu. Basi mrembo akachukua dumu la kamnyweso pale na kupiga mafundo kadhaa. Baada ya hapo mrembo akampa chupa dada jambazi ili na yeye aonje ladha ya mvinyo. Wakati huo akawa anamsimulia hadithi yake ilikuwaje mpaka akaanza kuchoma moto nyumba za watu ambao anadeti nao. Stori imekuja kuisha tu, dada jambazi akiwa anajiandaa kumtengeneza Ziada, anashangaa tumbo limeanza kuuma na anakohoa sana. Yaani hapo hata kabla hajarusha ngumi yoyote bado. Kumbe mrembo alitia sumu kwenye ile pombe, na pale yeye mwenyewe hakuwa anakunywa, ila alikuwa ana pretend tu kama vile anakunywa. Kule kwa IT guy, jamaa alikuwa anasikiliza maongezi yao yote, lakini pia alikuwa anasikia namna demu wake anavyotweta. Basi jamaa akajikusanya pale chap na kuvuta ndinga mpaka nyumbani kwa Ziada ili awahi kumwokoa dada jambazi. IT guy amefika pale na mkuta mrembo amekaa nje na ameshawasha njiti ya kiberiti tayari kuichoma moto nyumba, huku dada jambazi akiwa ndani ya ile nyumba. Mchizi akamwahi akamfunga pingu na kuingia naye ndani ya nyumba. Amefika pale anakuta demu wake yuko chini ameshakata kitambo sana. Jamaa akalia sana. Mwisho wa siku akiwa amemfunga pingu mrembo hawezi kutoka. IT guy akawavutia waya polisi akiwaambia kuwa kuna mauaji nyumba fulani na mhusika mtamkuta hapa hapa. Basi huku upande wa pili Joe na kaka jambazi wamepitia mahali na wakabadili gari pamoja na kumchukua mwamba huyu hapa kama dereva wa kuendesha gari.
Maana hapo sasa kaka jambazi anabidi apretend kuwa amekufa. Basi safari ikaanza kuelekea kanisani kwa ajili ya kufanya dua za mwisho kwa marehemu. Wakiwa njiani, huyu jamaa mpya ikabidi aulize, bro, najua kuwa hayanihusu, ila huu msala wote uliouingia umetokana na nini? Maana majanga yote huwa yanakuwa na sababu, na wewe huonekani kama mtu wa majanga majanga hivi. Mchizi Joe akaanza kufunguka pale.
Mzee, nimerealize tu sahi that niko kwa relationship moja toxic kuruka. Ingori yote ni juu ya mresh. Niko naye miezi 6 lakini na feel ni kama tumekuwa pamoja miaka 30. Design venye huu dem ana craving attention bana, si normal. Kila saa nikiwa naye na feel ni kama na walk on eggshells. Hai, fai. Sioni nikiendelea kuishi hivi bana, hapana, hapana.
Joe analalamika kuwa imekuwaje ametumbukia katika majanga ya kijinga hivi, kisa mwanamke ambaye mpaka sasa amekutana naye kwa miezi 6 tu. Wakiwa kanisani, bosi yuko pale, baadhi ya wafanyakazi wengine, mwili ukaletwa pale. Kumbuka huyo si marehemu, huyo ni kaka jambazi, amejifanya kufa ili swala lao liishe na kila mtu atawanyike upande wake. Joe akiwa pale mbele anasoma maneno ya mwisho wa marehemu, bosi akaona mainzi wameanza kusogelea pale kwenye mwili. Basi si unajua mabosi, akatoa maua pamoja na perfume akampa msaidizi wake aende kupulizia mwili. Huku nje polisi wameshafika, maana walipata intel kuwa wanaowatafuta wapo hapa, yani wanakuja kuwakamata wote kwa pamoja. Basi msaidizi akaenda mpaka pale kwenye mwili na kuweka shada la maua, ila anageuka tu maua si yakadondoka. Msaidizi akarudi tena kuyaweka vizuri. Hapo sasa Joe akakumbuka kuwa marehemu alisema msiniweke karibu na perfume, maua wala chochote kile cha kunukia, maana nina allergy navyo. Joe akamwambia msaidizi wa bosi kuwa achana nayo tu hayo maua, usipate tabu. Ila msaidizi akaona sio vizuri bana, akayachukua na kuiweka tena juu ya mwili. Ubaya zaidi si akapuliza na perfume kisha akarudi kukaa. Joe akiwa anatoa speech yake akaanza, to my brother. Ghafla maiti ikaamka na kupiga chafya. Watu wote, hey, maiti imeamka. Basi bosi la wenge alilonalo akachomoa bastola na kufyatua kwa kaka jambazi maiti. Risasi ikampata begani. Jamaa akazima pale pale kitandani. Safari hii ilikuwa ni ukweli ukweli, sio utani. Polisi wakawahi kuingia ndani na kuwakamata wote. Baada ya kufikishwa kituoni, Madam Boss aliachiwa huru ikionekana kuwa hana hatia. Ila Joe alipelekwa kifungoni kwa muda wa mwaka mmoja, ila akaachiwa baada ya miezi 4 kutokana na tabia yake nzuri aliyoionyesha wakati wa kifungo. Kaka jambazi alipelekwa hospitali kutibiwa, ila ghafla akapotea tu katika mazingira ya kutatanisha akiwa zake huko huko hospitali. Guys, natumaini baada ya kumaliza historia yetu kuna funzo fulani umelipata. Basi karibu uweke like zako hapo, lakini pia usipite bila kusubscribe ili uwe la familia wa Nova Recap. Till next time, ciao.